Huo mnazi unakatika kati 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 mwa aise. Bado sana.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes bwana, mambo ni mazito kweli kweli, mambo ya konifaya kinoma noma, au sio? Moja ya jambo ambalo limeshtua baadhi ya mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania wameshangaa kwelikweli baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz, mzee wa Komasava, mzee wa nenda kamwambie, mzee wa moyo wangu, au sio? Mwanamuziki ambaye amefanya mambo mengi makubwa na mazuri kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani kila mtu anafahamu kabisa namna mwanamuziki Diamond Platnumz alivyoichange gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania mpaka amefikia hapa kwenye Komasava, au sio? Sasa Diamond Platnumz leo amesema kwamba kiukweli anatamani awe na mwili kama alionao mwanamuziki Harmonize, yani bode hiyo kama ya tembo, au sio? Ni kitu ambacho kimeshtua watu wengi sana. Imekuwaje Diamond Platnumz ameamua leo kuzungumza hivyo kwamba natamani awe na bode kama ya Harmonize ambaye muda mwingi anajiita tembo wa Konde Gang, au sio? Nadhani mnafahamu kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye amebeze kwelikweli kufanya mazoezi. Na muda mwingi anasema kwamba kiukweli bila kufanya mazoezi hawezi kuwa vyema kiafya na wala kimambo mengine, au sio? Sasa nimeona pale kuna comment moja ambayo ameandika mwamba moja anaitwa Jackson, anasema kwamba kiukweli nimeipenda hiyo Diamond Platnumz leo hii kuweka wazi kwamba unatamani uwe na mwili kama alionao mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, lakini Diamond Platnumz umechelewa. Ni vyema ungeanza mapema, ungekuwa na bode kama alionayo mwanamuziki Harmonize Konde Boy, huyo mzee wa Disconnect, au sio? Mzee wa Teacher Konde. Sasa Diamond Platnumz ameweka hizo emoji za fire, halafu akaweka emoji za tembo. Hapo ndo watu wakasema bwana, kweli Diamond Platnumz unaukubali mwili alionao mwanamuziki Harmonize. Lakini pia nimeona kuna comment moja ya mwanadada anaitwa Angelica, anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz sidhani kama kwa sasa utafiti, yani utajaa bode kama alionayo mwanamuziki Harmonize. Harmonize alianza mapema kufanya mazoezi, lakini Diamond Platnumz kama umechelewa hivi, lakini hauna bode ya kuwa kama Harmonize, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja huyu hapa. Huyu ni mwanadada anaitwa Felista. Anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz, kwa nini usimtafute Harmonize maarufu kama Konde Boy akupe mbinu na muongozo uliothabiti jinsi ya kuweka mwili wako sawa ama ufanane kama wa Harmonize, yani uwe tembo. Lakini ngoja, kuna comment hii hapa ya mwamba moja anaitwa Juma, anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz, kwa nini usimwambie official bouncer wako? Kwa nini usimwambie official bodyguard wako ambaye ni Onesmo akupe mbinu, huwa anafanya gym za aina gani mpaka na kuwa na mwili mkubwa kama huo? Huo nadhani unamuona hapo, au sio? Nadhani unamuona huyo bodyguard wa Diamond Platnumz ambaye ni official, anaitwa Onesmo. Onesmo ndio official bodyguard wa mwanamuziki Diamond Platnumz, na huyo ndiye anafaa kumpa njia, mwongozo mzuri namna mwanamuziki Diamond Platnumz anaweza kutengeneza mwili wake ama body. Nadhani unafahamu kabisa kwamba, nadhani mtazamaji unafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye alimuonyesha njia mwanamuziki Harmonize kwamba mdogo wangu pita hapa, ukipita hapo utafeli, ukipita hapa utapatia kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ndio maana mpaka sasa hivi mnamuona Harmonize amesimama, amestiki vizuri kwenye game, ni kwa sababu alipita kwenye mikono salama, mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Tumeona vijana wengi ambao walishikwa ama walibahatika kushikwa mkono na mwanamuziki Diamond Platnumz, walifanikiwa, na ndio maana kama mnavyoona hivyo Harmonize anazidi kusonga vizuri kwenye game, na mpaka sasa hivi wengi wanatoa maoni kwamba Diamond Platnumz kwa sasa amepitwa ama amepinduliwa na mwanamuziki Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini mpaka sasa hivi ninapozungumza hapa, Harmonize hajasema chochote, yani Konde Boy hajasema chochote kuhusu Diamond Platnumz kutamani kuwa na mwili kama wake. Kwa hiyo Harmonize huko aliko atakuwa anacheka tu, anasema da, kiukweli Big, mbona kama unataka kuingia kwenye anga zangu, au sio? Lakini pia niendelee kusoma comment kwenye Instagram ya mwamba moja, kwenye peji moja ya udaku. Nisome comment. Comment ni nyingi ambazo mashabiki wameandika kuhusu Diamond Platnumz kutamani kuwa na mwili kama wa tembo. Nimeona kuna comment ya huyu hapa mwamba moja anaitwa Bakari Mnyama 889, anasema kwamba kiukweli natamani kumuona Diamond Platnumz anakuwa na bode kama ya Harmonize ili tuendelee kuwaita wote matembo, wote matembo kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona kuna comment ya huyo hapa anaitwa BKL. BKL anasema kwamba kiukweli itapendeza kama Diamond Platnumz utakuwa na bode kama alionayo huyo Makonde Mlapanya. Mambo ni mazito kweli kweli, Makonde Mlapanya tena. Anyway, hizo ni comment mtazamaji ambazo wa mashabiki wanazidi kuandika baada ya Diamond Platnumz kutamani kuwa na bode kama ya Harmonize, mzee wa Konde Gang, au sio? Mwanamuziki ambaye anakimbiza kweli kweli. Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa ya jamaa anaitwa Official Mtani. Official Mtani anasema kwamba kiukweli Mwambino huwezi kuwa kama Harmonize, kwa nini usiwe kama Baba Levo? Mbona Diamond unapenda sana kutembelea upepo wa Harmonize? Kwa nini huzungumzi kwamba unatamani uwe kama chawa wako? Anyway, wengi wanaona kwamba Diamond Platnumz akimzungumzia Harmonize means kwamba Diamond Platnumz anatembelea upepo wa nani? Wa Harmonize. Na wengi wamekuwa wakizungumza hivyo kwamba upande wa pili, yani kule kwa Diamond Platnumz, mipango yao, michongo yao haiwezi kufika popote bila kumgusa, bila kumtekenya Harmonize, mambo yao hayawezi kwenda. Kwa hiyo hata hili ambalo Diamond Platnumz amezungumza leo kwamba natamani kuwa mwanamazoezi kama Harmonize, nadhani wengi wananukuu kwamba Diamond Platnumz anatembelea upepo ama nyota ya Harmonize, kwamba ukimtaja Harmonize ni lazima uende mjini, au sio? Lakini nimeona pia kuna comment hapa ya mwanadada huyu hapa anaitwa Esther, anasema kwamba kiukweli nimeipenda hiyo Diamond Platnumz na Harmonize kutamani kama hivyo, yani wawe wote bode sawa. Wanasema Waingereza wanasema kwamba the same body, yani Diamond Platnumz anataka kuwa na mwili kama wa Harmonize. Ehe, lakini pia mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment hapo chini. Kitu gani ambacho natamani kuzungumza baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kutamani kuwa na mwili kama alionao mwanamuziki Harmonize. Harmonize ambaye alinolewa na mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Je, unatamani Diamond Platnumz wazo lake litimie, awe kama Harmonize, awe kama Tembo, ama imekaaje hii? Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, kwa sababu nimeona comment nyingi, wengi wanampongeza Diamond Platnumz, lakini pia wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz umechelewa, huwezi kuwa na mwili kama alionao Harmonize maarufu kama Konde Boy kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio?
Huo mnazi unakatika kati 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 mwa I say.
Bado sana.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.